Na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania. Tarehe 17 Machi 2021 haitosahulika vichwani mwa Watanzania wote, hasa wale masikini na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao imani yao kubwa ilijengwa dhidi ya mwanamajumui huyu aliyefariki ghafla bila hata kuwaaga Watanzania. Ni siku ambayo wanamajumui wa Afrika nao hawatoisahau kwa kumpoteza kiongozi mwenye maono na mapenzi mema na bara la Afrika. Kimsingi hayati Dr. Magufuli alikuwa mzalendo wa kweli na mwenye mapenzi ya dhati na bara la Afrika. Vilio vilivyotanda taifa zima na bara la Afrika vilidhihirisha kabisa aina ya kiongozi aliyepotea. Ni mara chache sana kupata kiongozi mwenye kariba yake. Aliwaaminisha Watanzania ya kwamba wao ndio wamiliki wa nchi na kwamba watembee vifua mbele bila uoga, kwa kuwa yeye atasimama kuwapigania na kulinda rasilimali zao pasipo kificho, na kamwe hatofumbia macho uonevu dhidi ya Watanzania wote. Ni wazi kwamba aliyoyatenda katika bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla wake ni mengi sana, lakini kama wahenga wasemavyo, vizuri havidumu. Lakini pengine unaweza ukajiuliza, ni nani atawatetea wanyonge tena? Je, huu ndio mwisho wa heshima katika utumishi wa umma? Inawezekana maswali haya yanatokana na kwamba hatujawahi kuona rais akipoteza uhai wakati bado yuko madarakani katika nchi yetu, tena akiwa na umri mdogo vile. Pengine ni ngumu kuamini kwamba Mheshimiwa Magufuli katutoka na hatutomuona tena. Kweli inauma sana. Wakati naandika makala haya ninakumbuka hotuba zake ambazo mara nyingi aliwaomba Watanzania wazidi kumwombea kwa kuwa vita vilivyokuwa mbele yake, hususan vita vya uchumi, ni vikali. Na hapa nikajiuliza maswali, vita hivi vilikuwa dhidi ya nani? Je, ni mabeberu ambao hawakupenda na kamwe hawatopenda maendeleo ya Tanzania na Afrika kwa ujumla? Je, kama ni mabeberu, wamewatumia Watanzania wenzetu kupigania matumbo yao wenyewe? Niliwahi kutazama filamu moja ya Kikorea iliyoitwa Tree with Deep Roots. Maudhui yake yanaendana sana na pengine na kile ninachokiona sasa kwenye taifa letu. Ni wazi kwamba rais wetu pendwa alikuwa na maadui wengi ambao kimsingi ni mabeberu wasiopenda kuona Watanzania wakivuka hatua ya umasikini na kuelekea maisha yaliyo bora. Katika filamu hiyo niliyoitaja, inaonyesha hata pale ambapo mfalme wa Korea alianzisha herufi ambazo zilikuwa rahisi kila Mkorea kuzisoma, lakini bado maadui zake walimchukia na kutaka kumdhuru mfalme huyo. Kwao hawakupenda wananchi wajue kusoma na kuandika, kwa kuwa kufanya hivyo itaondoa tabaka la walio nacho na wasio nacho. Na hata kwetu limetokea kwa Mzee Magufuli baada ya kuwafumbua macho wa Tanzania kuhusiana na utajiri uliotamalaki katika taifa hili la Tanzania. Siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania. Kila nikisikiliza maneno haya najiuliza, je, alijua atakufa kabla ya kumaliza muda wake wa utawala? Pengine je, aliposema aliyatoa mhanga maisha yake kwa ajili ya Watanzania masikini, alimaanisha kuna genge la watu ambao hawakupenda awajali masikini? Je, alimaanisha mtu anayetaka kuwakomboa Watanzania lazima awe tayari kufa kwa ajili yao? Hii ni sawa na ile andiko la Yesu alipowaambia wafuasi wake kwamba mwenye kumfuata lazima aikane nafsi yake na pengine kupoteza uhai wake. Kama ndivyo, inamaanisha Magufuli alikuwa na vita kubwa sana ambayo Watanzania hawakuiona kwa macho ya nyama, kwa kuwa aliwaatamia kama ndege anavyovilinda vichanga vyake kwenye kiota. Kiukweli maswali ni mengi sana, japokuwa maandiko yasema Musa alipokufa, Mungu alimuinua Joshua kuongoza wana wa Israeli. Lakini je, pengo la mzee wetu huyu litazibika? Mungu wetu asaidie katika hili. Kwa kuwa kila alipoongea alitutaka tumtangulize Mungu, basi tuendelee kufanya hivyo na kuomba sana ili Mungu alilinde taifa letu dhidi ya genge la wanyang'anyi. Simulizi nimekusimulia Voice of Siraji, picha amekupa Tony Graphics, na hii ni Bongo Digital TV.